Kama mwenyewe yupo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lazima tungelikaa kwa nidhamu. Mwingine hata kunyanyua mdomo wake pia ingekuwa ni vigumu. Kwa kama tunatia kweli katika nyoyo zetu, tunahudhurisha shakhsia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kukusanyika kwetu hasa ni kwa ajili yake, kukusanyika kwetu hasa ni kwa ajili ya kumwadhimisha, basi natakiwa mdomo unyanyuke pale panapostahiki kunyanyuliwa. Kama ni kumswalia sallallahu alayhi wasallam, hapo ndio mahali pa kunyanyua mdomo aswaliwe. Kama ni kuitikia kasida, ni kuimba kasida, basi ndio mahali pa kunyanyua mdomo hasa kwa uwezo wako wote. Na kama ni kunyamaza na kusikiliza, basi ni kunyamaza na kusikiliza. Pia tuyafanye hayo tukiwa hasa na itikadi ya kwamba tutafanya jambo ambalo tutalipwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Man la yataqidu la yantafi, mtu ambaye haitakidi hanufaiki. Kwa hata huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam tunayemkusanyikia na tukakusanyika kwa ajili ya kumswalia, kwa ajili ya kukumbushana yale aliyotuletea, yote haya ni mambo ambayo ni ya kheri, lakini kheri hailipwi bila kuitakidi kwamba ni kheri. Lakini kila kheri na sharti zake. Sharti ya hapa ni kulazimiana sana na nidhamu. Ni jambo kubwa sana kulazimiana na nidhamu na kuhisi kwamba mkusanyiko wetu ni kwa ajili yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayo hasa ndio yatakuwa maulidi, tena maulidi yenye malipo. Na hata wale wanaosema kwamba haya si chochote, tutawashinda sana iwapo haya tutaonyesha nidhamu ndani yake. Lakini hata tabia zetu zinatakiwa zibadilike kwa haya maulidi. Kama una tabia zisizokuwa nzuri, zibadilike ziwe nzuri kwa sababu ya kuhudhuria maulidi. Zibadilike ziwe nzuri kwa sababu ya kuyafanya haya tuyafanyayo katika maulidi. Kwa kufanya hivyo hasa, na pia ukajitafakari kwamba mimi katika maulidi ya leo nimepata faida gani katika mawaidha. Sababu maulidi kama maulidi twasoma twafurahi, lakini halafu twapeana mawaidha. Hiki ni kitu sana cha kukitafakari kwamba nini ambacho leo nimeondoka nacho pale, na je, tabia yangu na yale yaliyosemwa pale iko namna gani? Yale nayatenda nayatekeleza, au mimi niko nayo mbalimbali? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mnacho nyinyi katika mtume wa Mwenyezi Mungu kiigo kilicho kizuri. Sasa kiigo hiki kwa kuwa hatukubahatika kukutana naye, haya tuyafanyayo kwa ajili yake iwe ndio kukutana naye kwenyewe. Na atatuzungumza vipi yale aliyotuletea? Nafasi ya yeye kutuzungumza imeshikwa na hawa wanaotupa mawaidha na kutueleza katika maulidi kwamba tufanye kitu gani. Mawaidha ndio kitu ambacho kinatufikishia yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kweli mawaidha yatolewa sana sasa hivi kwenye maulidi, wala sasa hivi kikubwa si kutolewa mawaidha, kikubwa ni yanatuathiri vipi, tukoje tunaposikia mawaidha yanatolewa, tunayapokea vipi? Tunayapokea kwa kuyaelekea na kuyafanyia kazi, Au tunaingia katika ule msemo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, kwamba yule mwenye kuwapa miongo mawaidha yangu basi atakuwa na maisha ya dhiki. Mawaidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Qur'ani. Kuyapa miongo ni kule kutoyafuatilia. Qur'ani yasema wala taqrabu zina, lakini wewe wazini. Qur'ani yasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, wewe huwatendi wema wazazi wako wawili. Qur'ani yasema innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, kwamba tembo, kamari, masanamu na kadhalika ni uchafu katika vitu vya shaitani, viepukeni. Lakini wewe unakunywa pombe, wewe unacheza kamari au unatangaza kamari. Maana siku hizi kuna nguo zavaliwa za kutangaza kamari. Ukuta mtu kama fulana imeandikwa Sports Pesa, au mwingine imekava fulana imeandikwa beti sijui nini, mwingine ana beti hasa, mwingine akiwa na simu yake akiamua kwamba umechaguliwa katika shindano la mamilioni ya pesa, tuma ujumbe huu, anatuma. Ndio kamari zenyewe. Kwa kuyafanya hayo, wewe uko mbali na mwongozo wa Qur'an. Mwingine anachukua mkopo wa riba, na Mwenyezi Mungu asema alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Anayekula, wale wanaokula riba wale hawasimami ila kama anavyosimama yule ambaye anamkumba, anamzubaisha shaitani kutokana na kumkumba. Siku ya Kiyama utasimama kama aliyekumbwa na shaitani kwa sababu ya kula riba. Unamkopesha mwenzako akurudishie na faida, au wewe unakwenda kuchukua mkopo wa riba. Laana Allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidahu. Mtume asema amemlaani Mwenyezi Mungu anayekula riba, mwandishi wa riba, shahidi wa riba, yule anayetoa riba, wote wamelaaniwa. Na dhambi ikiambiwa kwamba ina laana, basi hii ni dhambi kubwa na mbaya sana. Haya ndugu zangu, yote tunayafanya, ndio hayo maisha ya dhiki sasa tutakaoyapata hapa duniani. Ndio maana vitu vitapanda bei sana, ndio maana ukame utakuwa mwingi sana, mvua zikinyesha za mafuriko za kuleta gharika, mvua zikinyesha mazao yatakuwa, watakuja panya watakula. Ni maisha ya dhiki haya kwa sababu ya kupa miongo mawaidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu asema wanahshuruhu yauma alqiyama a'ma, na tutamfufua huyo siku ya Kiyama hali ya kuwa kipofu, haoni. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, atauliza Bwana wangu, kwa nini umenifufua mimi hali ya kuwa kipofu na hali nilikuwa naona? Mwenyezi Mungu atasema kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, kama hivyo zimekujilia wewe aya zetu ukazisahau ukaziacha huku na haja nazo, basi hivyo hivyo leo na wewe utasahauliwa, utaachwa kama ulivyo. Yeye hajasahauliwa, Mwenyezi Mungu amkumbuka, ndio maana akampa hali hiyo, kwa ataachwa kama alivyo, ndo manake. Kwa ndugu zangu, haya mawaidha tunaopeana yatakuja kuwa ni adhabu kwetu kwa kuyasikia na kutoyafanyia kazi. Na hasa Waislamu watakuwa tuwe na tabia nzuri. Tuweni na tabia nzuri, ndio tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukae vizuri na majirani, Tuishi vizuri na ndugu zetu. Haya yote ni mambo Mwenyezi Mungu ameamrisha, tabia nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika hakuna vingine, nimepelekwa nitimize tabia zilizo nzuri. Lakini sisi Waislamu leo tuna tabia mbaya, kuanzia watoto mpaka watu wazima, ni kila mtu tu ana tabia mbaya ya namna yake. Kuta mtu ana mke nyumbani lakini anazini. Mtu ana wake wawili lakini ameelemea kwa mmoja, huyu wa pili hana wa kwanza. Tena mara nyingi ni yule wa kwanza, wa kwanza hana haja naye, hamwangalii, hampi matumizi na watoto wake. Mtu ana wake wawili lakini wanagombana, hawasuluhishi, na pengine anaelemea upande mmoja katika ugomvi ule, hata pengine aweza akamwacha mke kwa sababu ya mwenzie. Talaka imewekwa ni suluhisho la watu ambao hawawezi kuishi pamoja. Mbona wewe waacha mke kwa sababu ya mke? Na mwingine kaoa mke wa pili, maisha yamekuwa magumu, asema siwezi kuishi na wake wawili, ndamwacha yule wa kwanza, maana uwezo sina. Uwezo huna, umeoa wake wawili wa nini? Na sasa kwa nini usimpunguze huyu uliyemuoa? Bali kwa nini uache? Hata kuoa na kuacha pia sio tabia nzuri. Lile ni suluhisho la matatizo ambayo hayaamuliki tena. Mtu kuacha mke ni suluhisho la matatizo ambayo yamekosa ufumbuzi. Lakini umeoa mke akifanya hivi kidogo tu talaka, fanya hivi kidogo utaita kwenyu. Mwingine anasema hachezewi na mke bwana, mvega da kunikeye uwanga simasiakiwa mazikenya. We nani? Eh? We kama hutaki kuchezewa na mke usingeoa. Mtu asiyetaka kuchezewa na mke usioe, kwa sababu ukioa ujue umetafuta mwenzako. Kile itakavyokuwa huyo ni mwenzako tu, anatakiwa akuadhimishe. Kuna saa huwezi kuwa mahali na mtu mwingine, mahali hapo huwezi kuwa na mtu mwingine ila mkeo, bali kuna hali huwezi kuwa katika hali hiyo na mtu mwingine ila mkeo. Hata kuna mambo huwezi fanya na mtu mwingine yoyote ila mkeo. Ndio maana mtu mwanamume anaumwa, mtu mzima, anaomba jamani, mpelekeni mkewe akamuuguze. Maana kuna mambo hayo hakuna mtu wa kuyashuhudia ila mkewe. Sasa wewe unalipi kwa huyu? Hakuna, huna lolote bwana. Tena sana sana wewe pale ndio afadhali, hata yeye anaweza kuwa nafuu nafuu, lakini wewe huna chako kabisa. Kwa hiyo jamani, miongoni mwa tabia nzuri ni kukaa vizuri na wake, na wanawake nao wakae vizuri na waume zao. Sio kwamba wanaokuwa na tabia mbaya ni waume tu kutoishi vizuri na wake zao, bali hata wake tena kutoishi vizuri na waume zao ni tabia mbaya zaidi. Kama wewe mke humsikilizi mume, pengine Mwenyezi Mungu amekujalia unalimalima, una vihela hela, au una ajira, au umeachiwa urithi. Sasa misi baba ishwa ni mgoshi na ashunga wanangu sufi huwa ni mgoshi hivi. We mama we, wajua kwamba huu ndio pepo yako. Mume ndio pepo ya mke.
Aljannatu tahta aqdamil ummahati, si ndio? Mwanamume pepo yake iko chini ya miguu ya mama yake, lakini mke pepo yake iko chini ya miguu ya mumewe. Ona Mwenyezi Mungu alivyobalazisha hapo, eh? Wewe una baba na mama, waambiwa huyu baba mtii, wa bilwalidaini ihsana, sio? Hawa wazazi wawili watende wema, lakini imetamkwa wazi kwamba pepo iko chini ya mguu wa mama. Kwa maana hiyo ni kwamba usipomtenda wema mama, pepo huioni. Huyu ni mwanamke, pepo ya mwanamume iko chini ya mguu wake, au mwanamke, maanake ni mtoto wa kike au wa kiume, yoyote yule, pepo iko chini ya mguu wa nani? Wa mama yake. Lakini na huyu mama naye pepo yake iko chini ya miguu ya mumewe, sio baba yake wala mama yake. Kama ambavyo pamoja na kwamba pepo iko chini ya miguu ya mama, lakini usipomtenda wema baba yako pia umemwasi Mungu na waweza usipate pepo. Ni hivyo hivyo, pamoja na kwamba pepo ya mke iko chini ya miguu ya mume, na we mume naye pia, pamoja na hayo, na we mume usipomtendea haki huyu mkeo, na we pia enda motoni kama umtekelezei haki zake. Kama hivyo humwamrishi mema, humzuii na masia, haswali, huna habari. Weza kuta mwanamke haswali, mume hasemi kitu, lakini itokee kwamba hakubandika maji ya moto tu ya kuoga, huo ugomvi wake hauwezekani. Hii kubandikiana maji ni katika zile heshima za kina mama kwa kina baba, ni katika zile heshima za wanawake tu kwa wanaume. Lakini huyu hakuja kubandika maji hapa kwako, huko kukupikia wewe. Ni hivyo kwamba katika nyinyi wawili abidi mmoja apike, na nani atapika kama sio mke, wakati wewe umekwenda huko kuangalia nani viazi umletee apike. Na hata yeye mke mwenyewe ataona vibaya kwamba kakaa pale mume apika hapa. Ngaja kwa wake wa sasa hivi hamna neno. Mke wa sasa hivi kama utaambia mke wangu hebu pumzika leo nipike mimi, atakuchukua na video ataiuza. Watu wote wajue huko duniani kwamba huku leo Samiru leo kampikia mkewe. Atachukua video pale unapopika, atajichukua na yeye aonekane kwamba yeye kakaa pale, wewe unapika pale. Nakumbuka mimi katika miaka hiyo ya nyuma sana, kama miaka 30 iliyopita, kuna siku wadogo zangu wa kike wote wameenda shule, pale nyumbani mama hakuwepo, nikapika. Sasa alipokuja akakuta pamepikwa mchuzi mzuri sana, maana sisi ni watu wa hoteli, ni wapishi wazuri. Tumepika mchuzi mzuri sana.
Salu ala nabi.
Wale watoto walipokuja wakakuta chakula kimeiva, wakauliza aliyepika nani? Amba aliyepika ni kaka. Basi kila mtu misenje, misenje, misenje. Watoto chukueni chakula mule. Ah, kaka mimi nimeshiba. Wewe umeshiba, umekula wapi? Ah, huko shule si nimenunua nini mpaka saizi nimeshiba. Basi nilipogundua kumbe eti kwa sababu nimepika mimi. Sasa hao ni wanawake wa Kisambaa, hao ni watoto nyumbani. Basi hata wake pia wa Kisambaa kwamba mimi nikae mume wangu apike. Sasa ni dahembuye hivyo. Lakini lau watu waamua kusaidiana ni sawa kabisa. Kuna tabu gani? Kwamba watu sasa waamue kwamba bwana mke, leo zamu yangu, leo atakaule nini leo?
Leo nataka ubwabwa wa nazi na samaki wa mchuzi. Basi leo utaona nitakavyopika, nitashinda ule wako wa juzi. Natakiwa iwe hivyo. Na yeye naye aseme chakula chako cha jana ulichopika nitakuonyesha kwamba sisi wanawake ndio wapishi. Kaa hapo sasa uone. Leo ni mimi. Hiyo ndo yani lau watu wenda hivyo ni vizuri sana kuliko kwa mzee umeingia pale, mwanamke hakupika, pengine aumwa maskini, katoka shamba au watoka kuni. Huku kwetu sisi kuni mpaka uzifate, angalau huku juu mna miti miti, lakini kama kule kwetu bondeni mpaka uzifate mashambani huko, mwingine apanda juu huko milimani kutafuta kuni. Ajisikia hakupika, unaingia kwe kudikie. Kwa nini ukupika? Ni kesi mpaka wazazi wa mke waitwa, bwana, mimi mpaka hapa saizi sijakula. Haujakula kwa nini bwana? Muulize huyu mke wangu. He bwana we, hivyo kama hakupika anaumwa, pika. Acha kuumwa hata kama kachoka, si upike tena, sio uende hoteli, upike ule wewe na yeye na watoto. Hizo ni katika tabia nzuri. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna wakati kana fi mihnati ahlihi, alikuwa katika kazi za kusaidia ahli zake. Ile mihna ni kazi. Mihna hapo imedhifishwa kwa ahali, kazi ya ahali zake. Maanake ni kwamba kile alichokuwa akifanya alikuwa akifanyia nani mkewe, ni kazi yake, amsaidia, si kasoro. Wala kama vijana mnaona kwamba mnaviona ni kutawaliwa, si kutawaliwa. Kutawaliwa ni kuwa mke hataki kuswali alafu ukamwacha asiswali. Kutawaliwa ni kuwa mke anatoka kichwa wazi alafu wewe uko radhi. Ni kuwa mke anatoka anakwenda hujui kenda wapi, akirudi anakuambia usiniulize, na wewe uko radhi kabisa. Huko ndo kutawaliwa. Lakini kwamba wasaidia na kazi, huko sio kutawaliwa. Kwamba leo akwambia bwana, kanzu hii usivae, vaa hii, huko sio kutawaliwa. Akikuchagulia kanzu maanake ndo akupenda. Na wewe hata kama hiyo kanzu huipendi, bora tu isiwe ya kuweka uchi. Hata kama huipendi ivae, na kama uiona kihuni imebanabana, mweleweshe bwana, waiona hii imembana bwana, kama wale vijana wale ambao hawajaoa. Kwa ndugu zangu, tabia nzuri, tuishini kwa tabia nzuri. Mwisho kabisa, napenda mimi kama nilivyotaja mwanzo katika hizi hadhara kwamba zataka adabu kubwa na nidhamu katika hizi hadhara zetu. Wanawake wasicheze mbele ya wanaume. Wasikia kina mama, kuwa hapa kumejaa wazee, walimu, mashehe, tumefurahi kasida, twasimama kabisa tukacheza hivi, sio jambo zuri. Haya yataka kule kwenye mdundiko, yataka kule kwenye taarabu, kule kwenye dansi, ndiko ambako wanawake wanacheza mbele ya wanaume. Kama ile kasida imekukolea sana, hapo ulipo si vibaya ukayumbayumba, inatosha. Hatukatazi mwanamke uko pale chini ya yumbayumba, hata ukanyosha mikono hivi kama haitokuwa wazi, si vibaya. Na kuliko kusimama tena au kukita goti, bwana mke Nyinyi mko tofauti na sisi. Sisi miwili yetu hii imeumbwa kwa dharubu, imekaza. Mimi hata nikicheza hapa hakuna mwanamke yoyote atakayeathirika kwa kucheza kwangu.
Lakini mwanamke akicheza, kuna mwingine vile akicheza mwili mzima watetemeka, na huku kuna watu ni wagonjwa wataathirika. Sasa kwa kuwa tuko katika hadhara ya Mtume, jamani, tukifurahi kina mama msisimame mkacheza, kama ambavyo na nyinyi kina baba pia mkicheza mcheze michezo mizuri, isiwe ya kidansi dansi.